Nje ya Benjamin Mkapa umezoea kumuona akiwa stesheni. Tunazungumza naye mengi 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 ambayo yanahusiana na mpira wa miguu, sio ya Simba Sports. Leo ana uzi wake, uite Sanda.
Njema, niko njema, niko barabara. Ni siku nyingine tumeamka katika maisha yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo nasikia vizuri kabisa. Si kwako Jafet?
Eh bana, mimi niko vizuri.
Yeah.
Wana Simba mnatupa vibe la kuendelea kufanya kazi hapa. Nilikuwa naona una ball na dance unafanyaje? Ndugu yangu, furaha yako ni kubwa hasa leo, nini unataraji kukiona?
Mimi nina furaha kubwa. Wamiliki wa mpira duniani FIFA wenyewe walikuja hapa Tanzania na Afrika wakatukabidhi. Sisi ndio wenye mamlaka ya mpira ndani ya Afrika katika vilabu vyote, kwamba sisi ndio malejendari, sisi ndio role model wa mpira. Kwa nini usijidai? Na leo ndio siku yetu tunaionyesha dunia. Tunawaambia FIFA, hiyo kazi mliotupa hamjabahatisha. Tunaonyesha kwamba sisi ndio wenyewe wa hizi kazi.
Kwamba ile tuzo ya mashabiki bora kwenda kwa Simba Sports haikuwa ya bahati mbaya.
Hakuwa na bahati mbaya, walikuwa na uhakika hawezi kukupa kazi. FIFA ina watu weledi, ina watu wasomi, na watu ambao wanafuata uchunguzi, wamefuatilia kwa Simba ndio sehemu salama ambapo tukiwakabidhi jukumu la mpira, mpira utakuwa salama na maelekezo ya vilabu vingine hapa. Nafikiri leo Rayon Sports nao wana tamasha lao huko. Ndugu yetu Azam amejitahidi hapa andae tamasha limekwama, nadhani amealikwa Rwanda huko. Kwamba sisi ndio tumeanza na wengine wanaiga, wengine wanashindwa wanaendelea, lakini wenye kuiga waendelee kuiga vitu vilivyokuwa bora zaidi. Nadhani sisi tulioanza hatuwezi kufanana na wanaoiga. Kwa hiyo tunaiambia FIFA, mlipouacha mpira uko salama salimini.
Eh bana, wapo wana Simba ambao wanasema wao ndio wamekuwa msukumo wa wengine kumaliza tiketi zao.
Wapo wana Simba wanaosema
Wao ndio wamekuwa na msukumo wa wengine kumaliza tiketi zao.
kumaliza Simba, Simba ndio yenye msukumo. Yaani Simba yenyewe ndio yenye msukumo. Huyu anayesema yeye ndio mwenye msukumo nadhani anajidanganya. Misimu mitatu sio hadithi, misimu mitatu, lakini angalia ambavyo watu wamepagawa. Angalia tunavyowachanganya akili. Mpaka sasa hivi hawaelewi. Sisi mpira uko kwenye damu. Hatuwezi kuandaa. Yaani niandalie supu. Mimi supu nanunua mwenyewe. Mimi Simba nataka inipe burudani ya mpira. Normal hii klabu ya mpira. Habari za supu naenda kunywa baa na kuja kufuata kuangalia mpira. Klabu inakuwa na jukumu la kuandaa supu. Supu nanunua mwenyewe. Sisi hapa tunataka wachezaji. Leo tumekutana hapa na wachezaji wetu. Tupandikiziane DNA, wajue sisi ndio Simba mashabiki, na hao wachezaji wajue kwamba hii ndio Simba. Ili wanapokuja kucheza waelewe taswira ni nini na dunia ielewe kwamba Simba tupo hapa.
Kwa leo mnaenda kuambia wakina Okojefa, wakina Aua, wakina Debora kwamba bana tunataka ubingwa.
Tunaambia karibuni Lunyasi, karibuni kwa wana Msimbazi. Hii ndio Simba na hii ndio Benjamin Mkapa. Na leo tunatuma ujumbe kwa dunia, na nitumie nafasi hii kumwambia mama yetu Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwamba jambo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa kujengwa. Benjamin Mkapa alishuhudia Simba imetoa Zamalek. Uwanja wa ndege hapa alivyokuja Kaisi amekuja kupokelewa yeye, watakwambia hapana, wamekuja watu kuipokea timu yao. Imefanyaje? Imemtoa bingwa mtetezi Misri. Benjamin Mkapa akasema kwa mahaba aliyoonyesha kweli nitawapa zawadi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri kwa jambo hilo Mama Samia Suluhu anashuhudia leo, atuandalie uwanja mwingine, watu ofisini hautoshi. Nadhani leo Ahmed Ally alisema kama tiketi zingetokea kila mtu akaziacha, tukanunua upya, tungejaza na bado watu wangelalamika. Kwa hiyo inaonekana uwanja huu ni mdogo.
Eh bana, wekundu wa stesheni wanajua kuzungumza mpira na wanajua kucheza mpira, sio kwa kinywa hata ukiwa.
Leo station, kwa sababu niseme wekundu wa station mpira upo kwenye damu, na sisi tuko pale kwa ajili ya kuzungumzia mpira. Nadhani watu wengi wanatusikia kama tunapozungumzia mpira. Eti mpira, na tuliwaambia viongozi wetu kwamba msimu ulioisha kidogo kuna wachezaji ambao hawakustahili kuchezea Simba. Nafikiri ni jambo ambalo limekuwa bora. Nimpongeze mwekezaji wetu Mohamed Dewji, mwaka huu amefungua pochi, ameleta watu wanaostahili. Kama ni kushindwa wachezaji washindwe wenyewe. Yale tuliyozungumza kwamba wamefeli watu hivi na hivi, wametusikiliza, wamechomoa wasiofaa, wameleta watu wa kazi. Sasa ni jukumu lao viongozi kuwasimamia hao wachezaji na wachezaji wenyewe wajue kwamba Simba inahitaji nini. Na maana leo tunakutana nao hapa tuwaelekeze kwamba sisi Simba tuko hapa, tunawapenda na tunawahitaji. Tunachotaka mtuletee furaha, ubaya ubwela.
Eh bana, umetoka mwenyewe au upo na familia yako?
Mimi niko mwenyewe.
Upo mwenyewe.
Niko mwenyewe. Familia imesafiri kidogo.
Familia inapokutazama unaipa ujumbe gani Lawrence?
Wanajua mimi ni mwamba. Wanajua mimi ni mwamba na ninashabikia timu iliyokuwa bora. Wanajua mimi ni mwamba, ni baba wa familia. Niko vizuri. Kwa hiyo wanaponishuhudia namna hii hawashangai, wanajua kwa sababu hata nyumbani ni red and white.
Zungumza na Dosa, zungumza na Nasoro, zungumza na Juma, zungumza na Mzee Chembela. Wamekuwa wavivu sana, wanajivuta vuta tiketi zao kumalizika mpaka Simba wamechachua chachua, wamechanganya changanya mambo, ndo jambo likaenda vizuri.
Mimi nani ya mpira. Nadhani hata wadau wa mpira walikaa kimya, lakini ili tulijua baadaye italeta athari kubwa. Sio kosa la Dosa wala sio kosa la Juma. Pokea aibu ni rahisi kujifunza. Leo Simba sisi tulifungwa goli 5, tulipokea aibu, lakini tumejifunza nini ambapo tumekosea? Viongozi wa Yanga wanajaribu kuforce Kuficha aibu kwa kuwabeba mashabiki wao. Shabiki anaponunua tiketi, dakika za mwisho anashuhudia tiketi imegawiwa bure, kesho atamani kununua. Kwa hiyo leo hii wanatakiwa waache watu wanunue, hata kama uwanja utakuwa nusu, waache iwe hali hiyo ilivyo, mashabiki waone aibu, kwa sababu viongozi wamefanya pati yao, mashabiki ndio wanaoiangusha timu yao. Leo hii mechi ya Mamelodi na Yanga, hadhi ya nusu finali ni mechi kubwa. Sawa, ile mechi ni kubwa. Huwezi kugawa tiketi, ni jambo la aibu. Kwa hiyo ukigawa tiketi mechi ni Mamelodi na Yanga, kuna mechi gani ambayo utamshawishi mtu wa Yanga anunue tiketi? Kwa hiyo ni passion yao, ndio maana nikamwambia hata FIFA kuja kuleta zawadi hawakubahatisha, wana uhakika wameleta mpira huko sehemu salama.
Bana, neno moja unawaambia nini wadau wa soka, wadau wa Simba Sports?
Niwaambie wadau wa soka waiangalie Simba, waangalie ni mfano. Hasa nitumie nafasi hii kumpongeza mashine ya kuongea Ahmed Ally. Nafikiri watu wengi wenye event zao wamtumie huyu mtu, ana kipawa kupitia Simba, nadhani anaweza kuwasaidia. Hata watu wa Yanga waliambiwa wampe kazi siku mbili awasaidie, awamalizie kazi yao kuuza tiketi. Asante sana Jafet.
Bana, huyu ni mdau kutoka stesheni na leo kaja kuishuhudia Simba lake chama la wana. Tupo hapa Benjamin Mkapa.